My orders and they're not complied with, it's a very straightforward, very simple way. The only three things I do. The first is I find you in contempt, dispense with mitigation and sentencing, and go straight to sentencing if it is clear in the face. The other route that I follow is I find you in contempt, I invite you for mitigation.
Mtazamaji, kwa mara ya pili Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja pamoja na mkuu wa upelelezi hapa nchini Kenya Ahmed Mohamed wamesusia kutojiwasilisha mahakamani baada ya uamuzi ambao ulikuwa umetolewa hapo awali ya kwamba siku ya leo wakiongozwa na waziri wa usalama wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen walihitajika kujiwasilisha mahakamani ili kuelezea kuhusiana na visa vya utekaji nyara na mauaji ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya, na pia vile vile kuhusiana na visa vya maofisa wa usalama kutumia nguvu zaidi wakati wananchi wanajaribu kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, mahakama huenda ikachukua hatua kali dhidi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja pamoja na Ahmed Mohamed kwa vile ambavyo wamedharau mahakama siku ya leo kwa kutofika mahakamani kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa hapo awali. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, endapo watasusia kutofika mahakama katika kile kikao kingine ambacho wameweza kuambiwa wajiwasilishe, basi mahakama haina budi kuwahukumu hawa wawili kwa vile ambavyo wamekuwa wakidharau maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na mahakama. Na pia mtazamaji, siku ya leo mahakama imemwambia Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ndio anastahili kuwajibika kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara na vile ambavyo maofisa wa usalama wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kwa wale waandamanaji wa amani ambao wamekuwa wakijaribu kuandamana hapa nchini Kenya. Kabla sijaendelea zaidi mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia ule uamuzi ambao umetolewa na Jaji Mwamuye kuhusiana na hii kesi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja pamoja na Amina Mohamed kutofika mahakamani siku ya leo. Lakini kwanza mtazamaji, nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.
No, just a moment, just a moment. During the recess, I've had opportunity to think about this matter. Ordinarily, when I issue my orders and they are not complied with, it's a very straightforward, very simple way. The only three things I do. The first is I find you in contempt, dispense with mitigation and sentencing, and go straight to sentencing if it is clear in the face. The other route that I follow is I find you in contempt, I invite you for mitigation and sentencing. And the third, where it is not clear cut, I invite you for notice to show cause. So that is how I left this court for the recess. I was going to return and apply one of those three ways. But then I thought about Madam Mutua, who has come to court today, a sister of a petitioner applicant who is not before this court and whom is not at liberty. And I asked myself, what is the priority for this court? Enforcing judicial authority through contempt of court, or to get to the bottom of where the seventh petitioner applicant is? I'm sure Madam Mutua and her family and their friends are thinking the absolute worst now that they are seeing the second to the sixth at liberty, but their beloved brother, son is not. So I'm going to do something I do not do ordinarily. I will place the question of contempt to one side, because I firmly believe all of us in this room, our first priority is to secure the seventh petitioner applicant. I've heard Mr. Nyamodi, I've heard you, Mr. Nyamodi.
Certainly there needs to be investigations, but this is not a matter for 14 days. What I'd want to hear from counsel is a proposal, not from Mr. Nyamodi, from the rest. I'll begin with senior counsel. What is practical in terms of a return date that gives the second and third respondents in particular the opportunity to take statements and to return, such that when the Inspector General of Police is returning before me for hearing, not a mention, for hearing, they'd have had an opportunity. And so that I make it clear, so that when you are giving your responses, there can be no doubt, if the Inspector General of Police misses on that third hearing date, I will go with option one. I will cite, convict, and sentence on the spot. With respect to the director, DCI, I will convict and invite him for mitigation and sentencing. There will be no further opportunities beyond this next hearing date.
Na mtazamaji, mambo kama haya tuliyashuhudia wakati wa Inspector Jenerali wa polisi yule Gilbert Masengeli ambaye zaidi ya mara 7 alikuwa anadharau kufika mahakamani na hakuwa anatii zile amri za mahakama kuhusiana pia na visa vya utekaji nyara na mauaji pamoja na polisi kutumia nguvu kwa waandamanaji. Kipindi kile yeye bado alikuwa anashikilia ile nafasi kama Inspector Jenerali wa polisi hapa nchini Kenya. Na kwa hiyo mtazamaji wangu, inaonekana hawa ma-Inspector Jenerali wa polisi wamekuwa na huu mtindo wa kutotii ile amri ambayo inatolewa na mahakama wakati wanaambiwa wajiwasilishe kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara. Na pia mtazamaji, umeona siku ya leo wote wakiwa watatu wakiongozwa na waziri wa usalama wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen, huyu Inspector Jenerali Douglas Kanja pamoja na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai hapa nchini Kenya, huyu Amin Mohamed, wote hawajafika, kumaanisha kwamba ni kama wamedharau ule uamuzi wa awali ambao ulikuwa umetolewa na mahakama, wakihitajika wajifikishe mahakamani kuelezea kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara kwa vijana wa Gen Z, hasa wale ambao walitoweka pale Disemba mwaka wa 2027. Na mtazamaji, mpaka sasa watano kati ya wale vijana 6 ambao walikuwa wanasemekana walitekwa nyara pale Disemba mwaka wa 2024 wameweza kuachiliwa, lakini kuna mmoja ambaye bado haijulikani mahali ambapo walipo. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.